Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu attammani alakmalani ala man ba'athahu Allahu rahmatan lil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Ayuha almushahidun alkiram, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mara nyingine tena tunaendelea na durusi ya Ramadhan na yale fadla ama fadhail zinazopatikana ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na darsa ya mwisho tulisema basi Ramadhan inakuwa ni sababu ya sisi kufutiwa madhambi na kusamehewa. Ramadhan inakuwa ni sababu ya mimi na wewe kufutiwa madhambi zetu, ikiwa basi tutakuja nayo masharti yake aliyoiweka Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, tukaikuja na Ramadhan namna inavyotakikana, namna inavyotakikana, sio tu mimi na wewe namna tunavyotaka, bal namna ilivyokuja ndani ya Qur'an na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hiyo, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema, jaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fasaida alminbara faqal, alikuja Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akapanda moja kwa moja hadi mimbari yake, kisha akaanza kusema amin, thumma qala amin, thumma qala amin, akasema amin mara tatu. Masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in wakamuuliza, ya Rasulullah, mbona basi umefanya kitu ambaye kwamba hatukuzoea wewe kufanya? Ni hikma gani iko ndani ama ni sababu gani basi ya wewe kupanda mimbar ukiwa unasema amin mara tatu? Faqala sallallahu alayhi wasallam, akasema atani Jibril, amenikujia Jibril alayhi salam, na akaniambia Jibril nikiwa napanda hiyo mimbar, Jibril akaniambia man adraka ramadhana falam yughfar lahu, yule Ramadhani tampata, Ramadhani kamuingilia hali ya kuwa yuko na afya na uhai, falam yughfar lahu, na hakupata msamaha kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, faabadahu Allahu faqultu amin. Allah ampeleke mbali, bimaana aende mbali na rahma ya Mwenyezi Mungu na aishie mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema amin. Ndugu Waislamu, hebu angalia hapa, natumia akili yako hali ya kuwa iko sawa. Mwenye kuomba dua ni Jibril alayhi salam ambaye ni raisul malaika. Mwenye kusema amin ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye ni raisul anbiya, khatamun nabiyina wa imamul mursalin. Hata kwa bahati mbaya dua ya Jibril alayhi salam na dua ya Mtume Muhammad haiwezi kurudi, ndugu Muislam. Hii laana basi inaenda kwa yeyote ambaye kwamba atapatwa na Ramadhan akafanya mchezo na mzaha, akapoteza wakati, akawacha saum bila ya sababu, akiwa hana udhuru ya kisheria, basi na Ramadhani ikaanza mwanzo hadi ikatamatika na hakusamehewa madhambi yake. Jibril anasema Mwenyezi Mungu ampeleke mbali na rehma yake, bimaana ahasarike. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasema amin. Wabillahi tawfiq.